Mafanikio yapo, sio kwamba hayapo. Mafanikio yanamsubiri mtu ambaye ameyakaribisha. Unakaribisha mafanikio siku unaposema kwamba mimi leo nimeamua nifanikiwe. Siku utakapoamua kwamba mimi leo nimeamua kufanikiwa, ndio siku ambapo mafanikio yanapokufuata. Mafanikio yataanza kukupatia wewe akili mpya, ufahamu mpya, kiu itaongezeka. Utashangaa mawazo mapya yanakuja juu ya mafanikio, kiu ya kutafuta taarifa juu ya kile ambacho unachokitaka. Hapo ndipo kwenye uelekeo kwenye mafanikio. Tafuta taarifa juu ya kule ambapo unapopataka. Tunasema kwamba usipigane na adui isipokuwa umemjua. Ukipata taarifa zote za adui yako kwa kina ukazifahamu, ni rahisi ukampiga adui na ukashinda hiyo vita. Kwa hiyo juu ya mafanikio ya jambo fulani ambapo wewe unataka, unatamani ufike kule, soma vitabu, uliza watu ambao ni wabobezi, wazoefu wa muda mrefu, watu ambao wana uzoefu mwingi. Tena vema zaidi ukapata watu ambao walipanda na wakashuka na wakapanda, watakupa taarifa nyingi sana juu ya hiyo mahali ambapo wewe unataka ukaketi. Ukifanya hivyo ni rahisi ukafanikiwa. Mafanikio yanamtaka mtu ambaye ameamua kuingia kwenye mafanikio, mtu ambaye ameamua kuyaishi na kuyafanya mafanikio. Ukipata maarifa hayo, yatendee kazi. Mafanikio yanakutaka uwe hivyo. Ukiwa na maarifa ambayo hauyafanyii kazi, ni sawasawa na mtu ambaye ni mjinga, mtu asiyejua kitu. Isipokuwa ukijua na ukafanyia kazi, utapata matokeo juu ya yale ambayo unayo.